Mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze michezo. Niko na mchambuzi Mwayombo hapa. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo ambao wanasimba baada ya kumaliza kiporo cha kesho dhidi ya Singida Black Stars, basi ni kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Sfaxien. Tunazungumza hapa lakini mchezo huu tukitazamia Sfaxien tayari wamepigwa faini, utakuwa hauna mashabiki. Mwayombo anazungumza nini kuelekea mchezo huo? Tutagusia pia mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports, dhidi ya Singida na Simba Sports Club. Mambo vipi Mwayombo?
Niko poa.
Kwema.
Fresh.
Mambo yanakwenda?
Safi tu kama nyie hamuogopi ubaya bwela.
Na umepoa.
Unyama.
Napendeza.
Asante sana na uzuri unachangia.
Okay, sawa. Tu moja kwa moja tuelekee mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ni Simba na Sfaxien. Mchezo huo tukitazamia tunaona utakuwa hauna mashabiki. Mwayombo, umetazama vipi? Jicho lako la tatu hapo.
Kwanza inaitwa Club Sportif de Sfaxien.
Ndio.
Ni klabu kutoka Tunisia. Inashika nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tunisia ikiwa na alama 17 ndani ya michezo 12. Wapo unga wa jamaa msimu huu. Mambo ni magumu sana kwao kwenye ligi yao, na kama hujui jana wamepigwa. Jana wamepigwa nyumbani na klabu moja inaitwa Stade de Tunisie ambayo inaongoza ligi kuu ya Tunisia ikiwa na alama 27 hadi hivi sasa ndani ya michezo 12. Kwa hiyo huu ni mchezo wa 4 mfululizo wanafungwa wa jamaa. Yaani walifungwa na Bravos do Maquis mabao 3-2, wakafungwa 2-1 na Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho, wakaja kufungwa na Metroi 2-1 mabao 2-1, na jana nyumbani wamepigwa 2-1 tena.
Ndio. Kwa hiyo hali hii inapelekea sasa kutokuwa na mwendelezo mzuri, inawezekana hilo.
Msimu huu hawa jamaa wako vizuri, wanafanya vibaya msimu huu. Yaani ukiangalia Sfaxien msimu huu mambo yamekuwa magumu sana upande wao. Kila kitu ambacho wanataka kujaribu kukifanya inashindikana. Huwezi amini kama ndio timu ambayo imechukua ubingwa mara tatu. Mara ya mwisho walichukua 2013 nakumbuka, waliifunga TP Mazembe.
Okay.
Ilikuwa ni yaani hawakuifunga kwa dakika 180, ilikuwa ni sare ya mabao 2-2, isipokuwa kwao walishinda 1-0. Kongo walifungwa 2-1 na walipata goli dakika 90 katika ule mchezo. Yaani TP Mazembe wakati mashabiki wanajiandaa kushangilia ubingwa, Sfaxien wakapata bao, mwisho wa siku wakachukua ubingwa kipindi kile. Kwa hiyo tangu hapo mambo ni magumu kwao. Ni timu yenye uzoefu wa kutosha, lakini itacheza mechi mbili zijazo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho bila kuwa na mashabiki. Na hii ilitokana na nini? Walifanya fujo kwenye mchezo dhidi ya Constantine, mashabiki wao kuna jukwani kule. Kwa hiyo CAF wameamua kuwapiga bani, bani ya yani kucheza mechi bila mashabiki mbili. Kwa hiyo hii inakuwa faida kwa wageni. Unajua, yes, licha kuwa wameshazoea jamaa wana skendo nyingi, kwa sababu 2014 kama sikosei walifanya fujo mara mbili.
Faida kwa
Walifanya fujo kwenye mchezo wa Super Cup dhidi ya Al Ahly yetu, watu 25 waliumia. Nilikuwa natazama video moja jana, ndio nimesimulia hapa. Na vile vile mwaka ule ule mwezi wa 11 mwezi wa 10 walicheza nusu finali ya CAF Champions League. Walicheza na AS Vita.
Vita.
Yeah. Walipigwa kwa aggregate ya 4-2. Kongo walifungwa 2-1 na nyumbani kwao walifungwa 2-1. Ile mechi waliofungwa 2-1 nyumbani kwao pia walifanya fujo. Yeah, ina maana ni timu ambayo kufungiwa sio issue kwao.
Wamezoea.
Kwa ukiona ni timu ambayo imeshazoea kufanya uuni mwingi, ina mashabiki wenye wazimu wa soka. Hakuna klabu Afrika zote tunazojua, Ahly, sijui kina Simba, Yanga, Al Hilal Omdurman, El Merreikh, ukiangalia sijui Esperance ile Sportive de Tunis, Etoile du Sahel, yenye mashabiki wenye wazimu kama hii. Pale Tunisia, hii ndo klabu ambayo ina mashabiki wanaipenda timu kweli na wanafujo na ina mashabiki wengi sana.
Na inafanya ndio.
Kuna timu kubwa nyingi pale. Kuna timu ambazo zimefanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa kuliko wao, mfano kama Etoile du Sahel wana kombe moja huku. Kuna wale wengine wanaitwa Esperance Sportive de Tunis, nao wako vizuri sana kwenye hii michuano ya kimataifa, wana CAF Champions League 4 hadi hivi sasa. Lakini timu yenye wazimu, yenye mashabiki machizi, inapendwa na watu wengi hasa vijana, Ni hii hapa Sfaxien.
Session.
Yes. Na wao wanajiita Juve ya Afrika. Ndio jina lao, nickname yao. Na wana kikundi chao cha ushangiliaji kinaitwa Ultras ambacho kimegawika gawika kama makundi matatu.
Okay.
Jamaa wakiwa na jambo lao utoboi. Yaani wakiamua, yani wakiwa na jambo lao, bwana tunataka leo tufanye hivi, utoboi. Na ndio maana ni ngumu sana kucheza nao wakiwa nyumbani. Utawafunga ndio, lakini ufanye kazi ya ziada.
Ndio.
Yaani unajua wao wakiwa nyumbani kwanza wanapowapush wachezaji wao, hata wachezaji wao wanajua tuna deni kubwa. Na wachezaji wao kitu kingine wanachokijua, wanajua kabisa tukifungwa hii mechi, hawa jamaa watafanya fujo.
Okay.
Ni maisha yao ya kawaida. Sasa kwangu mimi naona Bravos do Maquis na Simba wana faida kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu wanaenda kukutana na mpinzani ambaye anacheza bila mashabiki. Hii ni faida kubwa sana kwao.
Ndio. Sasa
Ile nguvu ambayo wangeipata nje ya uwanja wanaikosa, yani haitakuwepo.
Ndio.
Ina maana ni ubora tu sasa utaamua nani ashinde mchezo, japokuwa hawa jamaa Sfaxien wameshazoea kucheza mechi nyingi bila mashabiki.
Ndio nilikuwa nakuja hapo sasa. Haya, inaweza walishazoea. Kwa hiyo Simba ina maana pia waende na tahadhari kubwa sana. Huenda wakarelax na kusema kwamba mashabiki hawatakuwepo, mchezo utakuwa hivi, kumbe walishazoea hii hali.
Ya Simba wakienda Tunisia wakiwa wanafikiria zaidi kwamba mashabiki hawapo, wataumia, kwa sababu kwenye michuano kama hii ya kimataifa timu kubwa kama Sfaxien ambayo ina ubingwa mara tatu imeshachukua, target yao kubwa itakuwa ni kuharibia Simba. Wanajua wao saizi kufuzu hawawezi.
Okay.
Yani ni ngumu, labda washinde mechi zao zote tatu inawezekana, lakini ni ngumu sana. Yani mimi naamini wameshajitoa, hawawezi kushinda mechi zote tatu kwa sababu watamfuata Constantine ugenini, wana mechi ngumu na Simba, wana Bravos. Yani Simba akienda kichwa kichwa, akiamini bwana mashabiki hawapo, basi mimi nikicheza kawaida nitawafunga.
Ndio.
Simba ataumia. Yani sitashangaa kuona Simba ameumia katika huu mchezo kama ataenda kichwa kichwa, lakini mimi mwisho wa siku najua hata Simba wanaenda kucheza hii mechi kwao ni kama finali, ni do or die. Lazima wapate hata alama moja katika huu mchezo ili waweze kutengeneza mazingira mazuri ya kwenda katika hatua inayofuata.
Ndio.
Naam.
Okay, sawa, tugusie kuhusiana na mechi ya kesho ambayo Simba Wekundu wa Msimbazi itakuwepo pale Singida, uwanja wa CCM Liti, wakikaribishwa na mwenyeji wao Singida Black Stars. Pengine unatazamia mchezo wa namna gani vipi? Simba karata zako unampa au unampa mwenyeji wa uwanja kwa maana ya Singida Black Stars kesho?
Mechi ya Singida na Yanga
Na Simba.
mbona nimemtaja Yanga tena? Bana, mechi hii ya Singida na Yanga.
Na Simba.
Na Simba.
Singida na Simba.
Pole sana. Ehe.
Bana, mechi ya Singida na Simba ni mechi ngumu sana. Baada ya mechi ya ile iliyopita ile ya Yanga na Simba, basi na hii ni mechi ngumu sana. Na unataka kujua hivyo, Simba hataki kuongea. Kuanzia uwanja wa ndege, nyinyi mlienda kuwasindikiza mliona.
Yes.
Wamefika Singida wamekataa kuongea vile vile, hawataki mambo mengi.
Walitupa mtu mmoja tu, Valentino Mashaka.
Wamefika kule nako hawataki kuongea. Simba wanajua hii ni fainali yao kwa mwaka 2024, mechi ya Singida na hawa miamba Simba ni fainali ya mwaka huu. Singida unajua wana kauli mbiu wanasemaje? Inawezekana.
Nakwambia inawezekana.
Na nimemsikia Masanza amesema watu wasije na sababu nyingi za nje ya uwanja. Wakija kichwa kichwa, top scorer Elvis Rupia atawapiga tatu, watarudi na malalamiko.
Rupia. Ila Rupia kwa nini vilabu vikubwa hawafungi? Unajua kama anaonea wengine.
Timu kubwa zifunge. Inategemea katika hiyo mechi zimetengenezwa nafasi ngapi. Mimi siwezi kumlaumu. Ni football, ni football. Lakini pia ni mshambuliaji mzuri, ila pia anakosa sana nafasi. Kwa hiyo inawezekana umesema hawafungi hao watu wengine, akawafunga Simba kesho. Inawezekana kwenye mpira wa miguu alikuwa anapoteza nafasi mechi zilizopita, kesho akapiga zake chuma pale nyavuni. Inawezekana kabisa kwenye mpira wa miguu. Lakini mimi naiona ni mechi ngumu sana. Na nimemsikia kocha wa Singida Black Stars Ramadhani Swanzulimo amesema wao kama Singida kesho hawatakubali kukaa nyuma.
Singida Black Stars.
Wapo nyumbani, watu watawachukulia kama underdog, lakini wao wanaenda kutafuta ushindi kwa sababu wana quality players, nasema wana wachezaji wakubwa.
Hawatupaki basi.
Na mimi nimuelewa kina Anton Trabeki huyu ana mabao mawili tayari hivi sasa. Ukiweza kutaja Elvis Rupia ana mabao 8, umeona?
Kuna Maarufu Shakei ana mabao 4, kiungo mshambuliaji huyu, umeona? Ukianza kutaja mchezaji mmoja mmoja Singida wamenea bwana. Yaani Singida wana watu Emmanuel wa jina KK. Umeona? Ana mabao 4 huyu nyota kutoka Ghana. Ukiangalia kina Adebayo wapo kwenye hiki kikosi, yani kwa mchezaji mmoja mmoja
Hivi Adebayo mpaka sasa amecheza kweli?
amecheza dakika 44 tayari.
Dakika 44 tayari eh?
Mchezo uliopita aliutwanga, aliingia kutoka bench, tena aliingia sare ilikuwa ile mechi, baadaye timu ikashinda. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawaongezea kitu kikubwa. Kwa hiyo ukitaja mchezaji mmoja mmoja, kuna yule mtu mmoja kiungo namkubali sana anaitwa Athuli Bada, ana assist 4. Anajua sana. Yani Singida wana wachezaji wakubwa ambao watu ukiwachukua ukampeleka Simba, ukampeleka Yanga, hatumii nguvu kubwa, ukampeleka Azam, hatumii nguvu kubwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sasa uwepo wa wachezaji wakubwa kwa upande wa Singida Black Stars na upande wa Simba ndo hapa sasa yani unasababisha mchezo huu uwe mgumu. Mwisho wa siku mbinu za walimu ndo zitaamua nani aibuke na ushindi. Yule mwalimu ambaye atakuwa amewasoma vizuri wenzake, amemsoma vizuri mpinzani wake. Mfano kama mwalimu wa Simba Fadlu akawa amesoma vizuri kikosi cha Singida, akajua udhaifu wao, anaweza kuwafunga katika huu mchezo.
Ndio.
Yeah, anaweza kuwafunga kabisa kabisa.
Hivi ulivyotazama kikosi cha Simba, saizi pale pana Kibu Dennis, lakini pia pana Elie Mpanzu. Jana mwalimu alizungumzia, aligusia hiyo rotation ya Elie Mpanzu na Kibu Dennis. Watu wanadhani pengine itaenda kuegemea upande mmoja. Wewe mpaka sasa mtazamo wako unaonaje mwalimu?
Unajua walimu, uzuri wa walimu wa kisasa hawa huo ama mpira wa kisasa. Mfano mimi shabiki wa Liverpool. Namwangalia kocha wangu mpya tu Arne Slot, ni kama Fadlu Davids namfananisha, ni wanapita mule mule.
Ndio.
Kila mchezo anapanga wachezaji wake. Anaenda kwanza na Tottenham. Anamwambia wewe Szoboszlai kiungo, nenda kacheze eneo la kiungo. Kwa nini? Kwa sababu anajua Spurs wana viungo wazuri, wanakimbia sana. Anamuingiza Szoboszlai, kazi yake kubwa ni kwenda kuchafua chafua pale katikati, kwa sababu ni mtu ambaye ni pasa mzuri afu anakaba sana. Kwa hiyo anamuingiza akakimbie. Anaenda kucheza na Leicester City, anajua hii timu mimi naenda kuidominate na icontrol match. Anamwambia bwana John Singia, anza. Szoboszlai unakula mbao ndefu. Diaz winga mbao ndefu, wewe Gakpo unaenda kucheza upande wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu anajua hii mechi ninaikamata. Jones ana uwezo mkubwa sana wa kukaa na mpira na kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo anajua kabisa hii mechi nitaimaliza, mwisho wa siku timu inashinda. Kwa hiyo ukija Simba ni hivyo hivyo, mwalimu anasoma mpinzani yupoje. Anajua JKT Tanzania wanacheza low block, inabidi nicheze hivi.
Okay.
Kagera Sugar anacheza open football, ninaweka watu wanaokimbia, namweka Mpanzu, umeona? Namweka Mukwala wakimbie, namweka fundi awa, yes.
Kina Mutale.
Yaani anakupangia watu kutokana na nini? Na mpinzani ambaye unaenda kukutana naye.
Ndio.
Ndio siku hizi walimu wanafanya hivyo. Kwa hiyo hata kikosi cha kesho Simba atakuwa ameshawasoma Singida na Singida ameshawasoma Simba. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kuangalia ni mchezaji gani atakuwa na faida katika mchezo husika, ndio unampanga. Na ndio maana siku hizi hamna mtu mwenye namba ya kudumu kwenye timu. Timu yoyote, tukienda Real Madrid, ukienda FC Barcelona, ukienda FC Bayern Munich na timu nyingine nyingi duniani, hakuna mtu ambaye unaweza kusema amejimilikisha namba. Mpira umebadilika sasa hizi. Mpira umekuwa wa walimu, walimu ndio wanachezesha mpira sasa hizi.
Ndio.
Huna kocha mzuri, huna uwezo wa kushinda mataji hivi sasa.
Okay.
Yeah.
Tunamuona hata nani Shabalala naye noma. Rotation yao sasa hivi naona wanaachiana magepu.
Tena kama umeisoma vizuri mechi ya JKT Tanzania ilitoa majibu. Mwalimu aliamua kumwanzisha Nouma. Unajua Nouma ni mzuri sana kukimbia pembeni na kupiga zile cross zenye macho zikafika kwenye eneo sahihi, na anamlenga nani? Ateba. Mara nyingi sana akimwanzisha Ateba, anamwanzisha Nouma. Kwa sababu anajua mikimbio ile ya Ateba ilivyo na ufundi alionao Nouma kwenye kutengeneza mashambulizi.
Okay.
Ana assist mbili hadi hivi sasa kwenye ligi Nouma.
Ndio.
Basi kwa sababu yule Ateba ana kimo na ile mipira mirefu anaweza kuipiga muda mwingi, itafika kwenye njia sahihi. Unakuta anapiga zile crosses za kutosha, mwisho wa siku Ateba atapiga ile, hata kama hatafunga Nouma na kazi kubwa. Lakini baada ya kuona juzi JKT wamejaa nyuma wengi, Nouma alijitahidi sana kupiga cross, lakini zote JKT wakawa anachukua. Mwalimu akabadilisha style, akamuingiza Shabalala. Shabalala afanye nini? Shabalala hapigi cross nyingi, ila ana uwezo wa kuchekecha timu.
Ndio.
Yes. Akamuingiza, si tuliona timu ilivyocheza. Kwa kwenye mpira ndio ilivyo.
Yes.
Ndio maana unaona sasa hizi Shabalala relax na yeye anajua kabisa nisipocheza mimi Valentine Oma yupo atacheza, Dibla Fernandez asipocheza Okejepha yupo atacheza. Kwa kuna wachezaji wengi kwenye karibia kila eneo. Ngoma asipocheza ataanza Yusuf Kagoma, kuna kina Mzamiru. Haya, asipoanza labda Awa ataanza Chasambi, ataanza Awesu Awesu. Ndio mpira ulivyo. Hakuna timu ambayo watu wamejimilikisha namba. Ili timu yako iwe nzuri lazima uwe na wachezaji wengi ambao wanapata nafasi ya kucheza. Ili hata huyo asipokuwepo unayemtegemea siku moja, bado mnaendelea kupata matokeo mazuri. Naam.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Poa poa.
Okay.